Sanda, swali la nyongeza tafadhali, nilikuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwenye kata ya Kolo, jimbo la Kondoa mjini, tulipata ufadhili mkubwa sana wa wenzetu wa Mkaji kwa ajili ya kukarabati zahanati kwa lengo la afya ya mama na mtoto, na waliweka lengo kubwa sana, mkazo mkubwa kwenye huduma ya maji. Kimekarabatiwa kisima kirefu, kimemalizika sasa hivi takriban miezi 3. Kinachokwamisha ni supply ya umeme pale ili huduma hiyo iweze kuanza kutumika. Tumewaomba TANESCO wilaya, TANESCO mkoa, mpaka sasa hivi bado tunasubiria. Je, ni lini sasa wenzetu wa TANESCO watatuletea ule umeme ili zoezi zima la wenzetu wa Mkaji lianze kuleta tija?
Swali hilo ni very specific la mahali pamoja peke yake. Sijui kama Mheshimiwa Naibu Waziri utalijaribu. Tafadhali kama una la kusema.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kwa niaba ya Waziri wa Nishati nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sanda mbunge wa Kondoa mjini kwamba ili swali lake ni zuri, linahitaji utekelezaji. Nimwahidi Mheshimiwa mbunge baada ya kipindi cha maswali na majibu na ratiba ya bunge tukutane, na pia nitafanya ziara maalum na wataalamu wa TANESCO katika maeneo hayo ili kuhakikisha kisima hiki kinapata huduma hii ili dhamira iliyotarajiwa kwa ujenzi wa zahanati na ukarabati iweze kufikiwa, iweze kupata maji na huduma iweze kutolewa. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana, tuendelee sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kuna maswali mawili pale. Swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 13 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni, Engineer, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Idara ya Uhamiaji inatoa vibali vya ukazi nchini kwa wageni baada ya Wizara ya Kazi kutoa vibali vya kazi kwa wageni hao. Mheshimiwa Spika, mikakati ambayo serikali inachukua ni kuelimisha raia wa Tanzania kuwa wasidhani kuwa kila mgeni anayekuja nchini kufanya kazi Tanzania ni mtu mwema au ana uwezo wa kifedha na kutegemea kuwa atasaidiwa mtoto wake kwenye malezi. Hivyo kuwa uangalifu ili kuepuka madhara yanaweza kutokea kutokana na kuingiza kwao katika mahusiano ya kimapenzi na watu ambao hawafahamu, ikiwemo mimba na kusababisha mimba na maradhi yanayosababishwa na ngono.